Mchizi wangu Bonta, unaelekea wapi? Mi niko nimechili hapa hivi.
Dunga, kwa nini umechukua nguvu yangu?
Aha. Kumbe ndo nyewe washenzi, si ndio? Ndo siku ile mliniita pale mkanidanganya danganya kwamba kuna mzigo kwenda upakie kwenye gari, kumbe mlikuwa na lengo lenu na lengo lenu ni hilo, si ndio?
Samahani kwa hilo, ni kweli ni sisi. Ah, kumbe ikifika usiku nguvu ya Bonta inatoka nje. Dili hili. Sasa ngoja nimvizie, ikitoka tena tu niichukue.
Oya Dunga, ndio kumekucha mwanangu hivi. Wewe ukifanya namna jinsi ya kufanya tupate chochote kwa kinywa. Ah, sijui hata tunaonana vipi. Kaenda wapi huyu?
Dunga. Kwa kaenda wapi huyu jamaa huyu? Dunga. Oya Dunga. Oya wewe Dunga. Hii mshenzi kaenda wapi? Ngoja nimtafute. Mbona nguvu zangu hazipo? Au ni huyu mshenzi ndo kachukua nguvu zangu? Sasa kumbe hanijui. Ngoja nimtafute.
Vipi?
Poa zawe.
Safi.
Niambie.
Shoga yangu umependeza, umenawiri shoga yangu, una taradadi. Mshavu mshavu kweli.
Ushaanza na wewe.
Vipi ushaachana na yule bwana wako nini? Ndio maana sasa hivi unaanza kupendeza shoga yangu.
Hamna bana, kupendeza kawaida tu.
Haya mwaya. Mimi nipo nimepata chimbo jipya huko bondeni.
Chimbo jipya?
Hii shoga yangu. Nimepata chimbo jipya huko ndo naifukuzia.
Ya basi mimi naelekea nyumbani.
Haya mwaya shoga yangu, mjini mitikasi shoga yangu, upo. Tutaonana shoga yangu.
Vipi mchizi wangu Bonta, unaenda wapi?
Mimi niko zangu hapa naota jua, si unajua baridi nini, nimechili zangu hapa nini na nimepoa. Piga kifungua kinywa bana asubuhi, si unajua mavitamini nini kwenye mwili.
Dunga, kwa nini umechukua nguvu yangu? Hali ya kuwa nimepewa juzi tu na sijaifaidi vizuri kabisa. Sasa leo utanitambua kwamba mimi ni nani. Nguvu zangu.
Aka katoto katakuwa kinafanya nini huku kwenye mbuyu? Au ndo kanawanga? Na kanafunga funga nini pale? Yaani kaangalia kilikuwa kanafanya nini? Najua yote kalichokuwa kanayafanya. Au katakuwa ndo hii kamba kalikuwa kanafunga funga hapa.
Kumbe kalikuwa ndo kanafunga hii kamba hapa eh? Sasa ngoja nifungue nione kwa nini kalikuwa kamefunga. Itakuwaje?
Sasa wacha nitumie mwili wako ili kufanya mambo yangu ya msingi, kwa sababu kifaranga ameufungia mwili wangu katika huu mti. Wacha nichukue huo mwili wako na nifanye kazi yangu.
Hapana, usitumie mwili wangu. Sitaki utumie mwili wangu. Tafuta mwili wa mtu mwingine. Sitaki kufanya kazi zako za kipuuzi.
Nimeshaingia katika mwili wako. Kwa wewe sasa hauna amri yoyote ya kucontrol huo mwili wako. Huo mwili wako sasa hivi na udhibiti mimi, hivyo nitakupelekesha vile nitakavyo mimi. Sasa twende ukaanze kuifanya kazi yangu, twende.
Kiongozi. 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 Sasa kiongozi atakuwa kaenda wapi?